Kipato changu ugali daga, najiuliza utanikubali? Mwenzako moyo shapenda mama, nikubalie basi dari. Yanayonitesa ni mazoea, nikikwita unaniringia, tena ushajua na kuzimia, hata namba
Habari ndugu zangu. Habari zenu.
Safi safi.
unanikazia.
Mimi kwa majina naitwa Nanga kutoka One Shot Enterprises, ni watembezaji wa vyombo.
Ayoyo, ami kwako poyoyoyo, ayoyoyo, ami kwako poyoyoyo, tena napapasa nipate nafasi ya kupendwa nawe, nahitaji furaha.
Tuna sufuria ambazo kaka, tuna sufuria ambazo Anga naona tukiongea hivi kawaida tunashindwa kuelewana. Mimi nimesemaje kwa majina? Mimi naitwa Nanga. Sawa sawa.
Sawa.
Ni mtu wa promotion.
Ndio.
Kwa nini tusingesikilizana hivi toka mwanzo? Hapa mimi kuna bidhaa nimekuja nazo. Hizi bidhaa adimu kabisa. Hawa wanaitwa Eye Cosmetics. Sawa sawa. Umeiona hii?
Eh.
Hii ni lotion ambayo anaweza kutumia mwanaume, anaweza kutumia mwanamke, anaweza kutumia mtoto, anaweza kutumia mtu mzima. Hii ni brown skin lotion. Sawa.
Yes.
Hiyo brown skin lotion mtu kama wewe unaweza ukapaka, na sio hiyo tu. Hii hapa na brightening body lotion, hii unaweza ukapaka wewe mweupe, na hii hapa hii. Hii hapa inaitwa anti-age. Hii kwa ajili ya mtu asiyependa kuzeeka, ngozi ikiwa na makunyanzi kunyanzi, hiyo hapo unaweza ukatumia. Kwa sababu leo niko na promotion kwa bei ya ofa. Hizi ukizikuta kwenye maduka ya kawaida, moja inaweza 65,000 mpaka 50,000, lakini leo nitakuuzia kwa bei ya kampuni. Leo natembeza bei ya ofa, bei ya kampuni kabisa. Kama hii nitakuuzia 45,000, hiyo nitakuuzia 35,000 na hiyo nitakuuzia 55,000.
Umesikia mwanangu?
Mimi asante mimi.
Sikia sasa pale kwenye meza ya TV pale kuna hela, hebu chukua niletee.
Ah. Au unachukua moja hiyo?
Eh, nachukua. Zinapatikana wapi?
Hizi tuna duka letu liko pale maeneo ya Sinza kwa Lemi.
Ah, ndo ofisi zile.
Wewe ukifika Sinza kwa Lemi pale ukiuliza Eye Cosmetics unaletwa dukani kwetu.
Ah.
Haikopeshwi, inauzwa jumla.
Ndio.
Ah.
Sasa hapa cha kufanya kwa sababu umeshaambiwa mimi nachukua, alafu wewe tutaenda kule ofisini kabisa.
Hakwenda hapo.
Eh, hapo kwenda.
Sasa kwa muda wote tungekuwa tunasikilizana hizo.
Safi, safi.